Hapa sisi president, hapa sisi Broadbase kutoka North Eastern, Nyanza, Pwani wanachezaga. Angalia vile tunakaa, angalia bande hii, angalia bande hii bana chama, tumeshikana hivi, maongamano special. Tena mimi sipendi ongea kama niko na hii wa vijana ya Nyanza. Hata ukitaka uliza mambo ya Ruto, wacha kuhangaika na Ruto. Uliza huyu, uliza wakina Usuwe kama wakina nywele zote. Mimi kama niko na hawa stress sina.
Mimi kama kawaida nafahamika kama political analyst. I'm an aspirant on a UDA ticket 2027, Mungu akinijalia. Na mimi ni mtu wa two term. Acha mimi nijibu huyu mwembe mwenye ametoka hapa, anasema kwamba ati ametupea sisi kama watu wa two term mwezi mingapi? Mitatu. Alafu tutakuwa tunarudi wapi? Ati one term. Let me tell you something. Nani alikuwa anajua 2022 William Samoei Ruto akiwa president? Si watu walikuwa wamevuka tu kurudi kuingia kwa serikali hivi, kuingia kwa serikali hivi. Itakuwaje mtu mwenye ako na akili timamu atoke kwa opposition, ati atoke kwa serikali aende kwa opposition? Hiyo ni uongo. And you will go back to research. Mimi nikiongelea hii mambo ya William Samoei Ruto, leo ako na ziara, anaenda huko kule France, ana attend hii meeting ya G7, na William Samoei Ruto peke yake ndio sasa amealikwa ku represent all African head of state, sababu yeye mwenyewe peke yake ndio Mwafrika pale. Na nyinyi mnasema kwamba ati William Samoei Ruto hakuna kitu anajua na hakuna sijui ni one term. My friend, it is high time mkuwe na ukweli, na ukweli itaku set free. William Samoei Ruto is the mouthpiece of the whole of Africa. Na William Samoei Ruto ndio sasa ana realize hii African dream yenye Raila Amolo Odinga amekuwa akidream. Second to that, mimi saa hizi as we speak naona saa hii watu wengi wanaenda kwa makanisa na wako wanaenda kwa kanisa. Mbona hizi kanisa mnaendanga tu wakati wa siasa? Not for spiritual nourishment but to hunt votes there. Hiyo spirit tumekemea, na sisi kama watu wa tuta tunaombea tu amani, na sisi next year Ethical nashatoa ratiba on 29th of August 2027 William Samoei Ruto ata clinch hiyo seat mapema sana, na this time round hatutaki hata margin kubwa ati 200,000. William Samoei Ruto tunataka tu 50,000 peke yake. By the time wanakimbia huko Supreme Court, wewe already una launch project huko Nyanza as the head of state, na sisi tuko sawa. Na sisi, mimi nasema hivi tena, tuko na mtu amesimama na sisi kama Wajaluo tangu baba atuache, na hata kama baba bado alikuwa uhai, anaitwa Ali Hassan Joho. Huyu jamaa ni mwanaume na nusu, na huyu jamaa tunataka sisi, huyu ndio sasa tunampea ODM party leadership atuongoze, na tena 2027 akuwe God willing, kwa sababu profesa, kuongea na profesa ni rahisi. Profesa anaweza ambiwa achia huu kijana, na alafu sasa Hassan Joho akuwe deputy president, ndio tumenyana na hao watu, because William Samoei Ruto is the think tank, he is the only professor of politics alive after Raila Amolo Odinga na Enigma. Asanteni sana.
Mr. Speaker, kwa majina ni Joshua Makueni County Kaiti, na nilikuwa Mr. Speaker niongee kitu kabla niingie kwa mada. Hii mada ya affordable housing, Mr.
Speaker, Speaker, control huku nyuma.
Speaker.
Kuna huku.
Wale watu wa nyuma tafadhali. Mr. Speaker, wacha nianze tena. Kwa majina ni Joshua kutoka Makueni County, na Mr. Speaker, nitaanza katika moja hii mambo ya affordable housing.
Oi, sikia mkaba hapa.
Hii mambo ya affordable housing nimesikiza kidogo Mr. Speaker. Nikasikia two bedroom ni 2 million. Mr. Speaker, mimi kwa sasa nikiwa worth hiyo 2 million, badala niende kushinda kung'ang'ana pale ningojeange nyumba Mr. Speaker, naenda pale Katavu pale Kamulu pale.
Na nanunua plot yangu 650,000 na hiyo pesa nyingine iko juu najenga. Na naishi pale 3 bedroom na familia yangu. Hiyo ni maoni yangu. Hii bed sita ni 640,000. Mr. Speaker, nimesikia wakisema ambao sijui. Na hiyo 630,000 ukiteremka hapo chini Kamulu hapo kuna mahali kunaitwa Kandafu. 350 uko na plot yako hapo na hiyo iko juu pia nayo ujenge. Thank you, Mr. Speaker. Yaani niingie kwa mada. Mr. Speaker, siasa ya Western inakuanga tamu. Wacha nikwambie Mr. Speaker cha ukweli. Siasa ya Western hata ingawa Waluhya ni wengi ni tamu. Kwa nini? Turudi pale tuangalie speaker ni nani? Si ni Mluhya? Turudi tuangalie tena CS Foreign Affairs ni nani? Ni Mluhya. Turudi Ngarao tupate komando natembea. Tuende pande nyingine tupate Sifuna mwenye nawika kabisa. Umenielewa? So Mr. Speaker, ile siasa ni tamu. Very soon, very soon Ruto atavunja bunge. Naambia Mudavadi na Wetangula muingie ground mniletee kura. Sifuna naye pande nyingine na komando ndio kusema wako hapa nje Mr. Speaker. What Mr. Speaker, hapa kuna contradiction ya jamii. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, Sifuna kuungana na Rigathi Gachagua, mimi sioni ubaya. Na Gachagua yeye mwenyewe hata mahakama ilikataa asimame president. Waluhya, kwani mnataka kitu kizuri nyinyi kwenu? Kwa vile hata kijana wa Malo alikuwa vice president, hata Mudio ule alikuwa vice president. Na niko sure mlifaidika hiyo wakati. Si lazima Sifuna akuwe president, anakuwa hata vice president, lakini bado mpate mko sawa. Ukisikia Wameru sasa wanasema, Wameru wanasema wanataka nani Kindiki aendelee. Kwa nini Wameru wanasema hivyo? Vice president wewe ndio second in command. Bado uko sawa. Kwa hivyo nataka niseme hivi Waluhya, mjiorganize na kama mko pande, kama ni pande ya Ruto, muende nyinyi wote huko. Ikolomani najua Ikolomani ananisikia. Muende nyinyi wote kwa Ruto. Na kama ni pande ya Sifuna opposition, mkae opposition. Jamii, hata President Ruto mwenyewe anaweza penda jamii ikiwa pamoja. Sisi Wakamba kwetu hakunanga maendeleo, tutapiga kura chama. Sisi hatutaki maendeleo, sisi tutapiga kura chama. Mahali Kalonzo hako. Ndio tunaona tuko nyuma.
Hiyo ndio inaenda kuisha.
Kwetu hakuna maji, kwetu hakuna maji, kwetu hakuna kitu, sisi tutapiga chama. Siwezi simama hapa nitusi Kalonzo mimi. Siwezi simama hapa nitusi Kalonzo, acha niseme tu live. Naongea siasa Ukambani. Mimi kama wewe si Mkamba nyamaza.
Angalia kamera.
Kama wewe sio Mkamba nyamaza, acha niongee mimi nyamaze. Mimi nimesema sisi tunaendanga na chama. Ukambani ukienda kusimama leo hii hata ukuwe na pesa ya barabara. Useme wewe si wa Wiper, wewe ni wa UDA, hata unaweza pigwa. Wacha sisi tufuate chama na tunajua siku moja tutalia. Hata hao Wajaluo unaona wanaongea hapa Mr. Speaker. Wanasema two term. Mr. Speaker, hao Wajaluo wameishi kufuata mtu wao kutoka 1963. Wakifuata na hapo wanawapea maendeleo na wanakufa tu. Wanakufa tu. Kwa hivyo nataka niseme Mr. Speaker, hata 2017 Raila alienda kuhesabu miili pale walikuwa na NASA. Alienda kuhesabu miili akapata ni miili ya oo. Na Raila wakati aliingia kwa Ruto hakuwaambia lipa kwanza wale watu wangu wamekufa. Hakuambia kwa Ruto lipa watu wangu. Alinyamaza. Kwa hivyo hata mtu wenu, si kupinga mtu wenu. Waluhya, style up bwana.
Spika, pea mimi.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Mwene Lomoni. Mr. Speaker, kwa majina ni Mwene Lomoni, kijana kutoka na mdomo ya ukweli. Mbooni, Makueni County. Mr. Speaker, mimi niko na kwanza leo nimekasirika. Kabla nikuje kwa hii mada ya Thika, Mr. Speaker, nataka kwanza niongee na mama ako hapa Machakos, anaitwa Wavinya Ndeti, Mr. Speaker. Juzi aliongea na Kikamba, Mr. Speaker, sijui kama mulisikia. Alisema ule mama alisema hivi, Mr. Speaker, yeye atakuwa ananunulia vijana pombe, Tusker na muguka, Mr. Speaker, vijana wadogo. Mr. Speaker, nataka kukuambia kimila ya Wakamba imekataa mama kukaa chini anakula muguka na vijana.
Tena nani huyu?
Choi, huyu mama anaitwa Wavinya. Mr. Speaker, nikikuja hii upande ingine nataka kuambia wale watu wanasema one term, Mr. Speaker. Useme one term na agenda, Mr. Speaker. Si kuenda saa hii Kalonzo na Gachagua wako Western, Mr. Speaker. 4 days hakuna kitu tumeona wameongea ya maana, Mr. Speaker. Wale watu wakisimama wanasema tu Ruto must go, Kasongo. Mr. Speaker, nataka turudi tuangalie. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, Mr. Speaker. Angalia kiongozi wetu tulikuwa tunampenda, alituacha. Wakati alikuwa akiwa opposition, alikuwa anaambia serikali hivi. Alikuwa anawaambia nataka mufanyie Wakenya hivi. Si mambo na kusema ati sisi tunataka utoke. Na ukitoka hakuna kitu unatuambia nyinyi mtatufanyia, Mr. Speaker. Hao watu, Mr. Speaker, hata Raila alikuwa anatuambia kama hatutaki, kama vitu ni mbaya, akituambia tuachane na Safaricom, alikuwa anatupea option ya kwenda Airtel, Mr. Speaker. Hakuna haja ukuje utuambie ati wewe ni one term na utuambie agenda yako, Mr. Speaker. Agenda ya hao watu wanaenda kwa kanisa wanadanganya wafuasi pale, Mr. Speaker. Mimi kutoka leo, kutoka juzi, Mr. Speaker, siendi kanisa.
Juu nikienda kanisa unaenda unapata watu wanaongea mambo ingine haieleweki. Sisi tunataka tu, mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Kuanzia sasa hata tuachane na mambo ya president. Kutoka kwa MCA hadi kwa governor. Angalia hata hapa Nairobi. Sisi tuko na wale viongozi. Mimi nikiangalia kwanza kuna wale nimeweka tiki, Mr. Speaker. Tuangalie hapa kwa women rep. Tuko na Mkamba amesimama na Wakenya. Anaitwa Mutinda Tabitha. Mama wa maendeleo, Mr. Speaker. Yule mama juzi amesimama na Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, Kamau wa Kisumu si Mkamba. Kamau wa Kisumu ni Mjaluo. Ule mama anasimama na watu wote, Wakenya wote. So mimi naomba hizi kabila zote, Wajaluo, Wakikuyu, Wakisii, tumekuwa hii Nairobi hatujai waomba. Hapa kwa women rep, Mr. Speaker, mtupee Tabitha mama wa maendeleo, Mr. Speaker. Tukiendelea kwa mada, tukiendelea Mr. Speaker, nikiendelea Mr. Speaker, nataka kuambia hivi. Na nataka kuongea na Kalonzo tena nimwambie hao watu waje kukudanganya Kalonzo. Hao watu wako na ile kitu wanataka kwako. Hao watu ni wale walituita tumwikamba. Hao watu walituambia wataki kura zetu, Mr. Speaker. Hao watu saa hii wanataka watuweke kwa mfuko, Mr. Speaker. Na saa hii Wakamba tukienda tufuate hao watu venye wanasema, Mr. Speaker. After hapo wataturuka. Wataturuka, Mr. Speaker. Wako, kama ni kulipa ndeni, walipe ile ndeni walitufanyia 07, Mr. Speaker. Tulisimama na wao na tunataka watulipe. Na Mr. Speaker, tuko na Ruto alienda Kitui, Mr. Speaker. Nikimalizia, akatengeneza uwanja pale Kitui, Mr. Speaker. Si ndio? Ile uwanja saa hii Wakamba wanaimba one time, Mr. Speaker. Badala wakusanye vijana waanze kutrain pale, Mr. Speaker. Hawana hata asante, Mr. Speaker. Wanataka kila saa wachezaji watokange Ujaluoni, Mr. Speaker. Kwani Wakamba wacheze mpira? Kwani Mutiso alikuwa Mjaluo? Mr. Speaker, nikimalizia ya mwisho, nataka kuambia watu Ruto anasema Kenya anataka Kenya ikue kama Singapore, Mr. Speaker. Hao watu wanakataa na watu waambie wanataka Kenya ikue nini? Kwani wanataka tukue Kongo? Mr. Speaker, watu waambie wanataka Kenya ikue nini? Asante sana, Mr. Speaker.
Kama ni wa one term.
Jina
Mimi mwenyewe kama profesa one term nataka kuongea namna hii.
Ah, profesa wapi?
Ule mwenye ametoka ni mzee, amenizidi umri. Amenizidi umri, siwezi ongea mbaya sana. Ni memba wa Jacaranda. Mimi nataka kuambia hao wa mandugu zetu ambao wanatuongelea sisi hatuna candidate. Bwana, mjue tumejipanga tayari.
jipange,
Sisi vile mnaona hivi ni meli imeng'oa nanga. Na vile mliona jana, nimesikia Nywele Sosi anasema ati kuna watu walikimbia wa mwisho akapatikana Jacaranda hapa juu.
itaanguka. Simu zilienda.
Hiyo yote ni propaganda, hakuna mtu alikimbizwa mbio jana.
Kuna katululu sahihi.
Bwana, sisi vile tuko hivi hatukimbiangi. Na kuna vile nimeona memba alikuja hapa akatoa mswada kwamba eti hizo affordable house. Affordable house ati mtu amelipa affordable house hiyo fourth floor ama 12 floor. Na hiyo nyumba tayari, yani imagine umelipa na haijajengwa.
Na imagine sasa.
Can you imagine haijajengwa na wewe umelipa. Sasa huyu jamaa hao watu wa two term, hao watu wa two term, wewe acha kuniuliza swali.
The professor is professing.
Sani wanjo tuta matubi.
Hao watu wa two term wanatuko professor.
Are you a prophet or a professor? Oh, not a prophet.
Sema huyo jamaa.
Oh, so you are prophesizing nyumba zitajengwa.
Professor from Bungoma County. So nyinyi watu wa two term mnaona yani mmekuja kuconfirm kwamba vile huo mnadanganya ama vile huo mnatutengea.
Oh.
Yaani unalipa nyumba na hiyo nyumba haiko. Kwa hivyo mmeconfirm leo kwamba hizi vitu zote zenye mnashindanga mkituambia ni propaganda.
Si professor.
Sawa, sawa, Randere.
Si professor.
Sawa, Randere. So sisi jana watu wa Linda Wananchi tulikuwa pale, tulikuwa Thika.
Ama ingie Pasco TV.
Tulikuwa Thika. Najua mmesema watu wa one term, hakuna mtu wa one term mrefu. Profesa peke yake ndio mtu wa one term mrefu. So jana mliona pale Thika kijana yetu Sifuna.
Walikimbia. Eh.
Mimi hata nashindwa Waluya, ukisikia Mluya mwenye anakuja kupinga Mluya mwenzake hapa. Huyo kijana yetu Sifuna muachane na yeye bwana. Huyo kijana mliona jana, baada ya ule mwenye anasema kuna watu walikimbia, mkutano ilifanywa vizuri sana na mnaona venye kijana aliaddress watu.
Aje.
Sisi kama timu Linda Wananchi Tumejitokeza waziwazi kwamba hii uchaguzi ambayo inakuja mwaka ujao mwezi wa 8 tunaingia na sisi ndio tunaenda kuchukua hii kiti yenye nyinyi mnang'ang'ana watu wa two term.
Wapi? Kiti gani hiyo?
Kwa maana nyinyi watu wa two term, Gladys Wanga hajasimama, Oburu hajasema yeye ndiye anaenda kusimama kiti ya president.
Eh. Oh, Sifuna amesema.
So nyinyi mko hapa kupiga tu kelele, na kwenu pande ya kwenu sijaona mtu wenu mwenye amesema anaenda kusimama kiti ya urais.
Ruto, hujui hiyo?
Wewe kama mtu mwenye unatoka Luo Nyanza, wewe unasema Ruto ndiye ametoka anaenda kusimama kiti ya nini?
Eh. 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 Eh.
Ukikaa tu chini upige hesabu yako vizuri, hesabu yako umeifanya aje?
So mnadanganya babu.
Sisi watu walinda wananchi tumeamua namna hii.
Mnadanganya Orengo.
Sisi tuko na kura yetu, tuko na numbers hapa Western. Mtu anasema ati Gachagua akishikana na Sifuna mnaona aje? Sisi Waluhya tumeshikana bwana, tunaenda kufanya nao kazi.
Wadagi. Wadagi.
Mzee wetu Gachagua tunampenda sana, tunachukua Stephen Kalonzo, tunaungana na tunafanya hiyo kazi na itakuwa rahisi bwana.
Wadagi. Wadagi, wadagi.
Hata Randera akikataa, Randera ukikataa siko sawa.
Wadagi. Wadagi.
Bunge bawa.
Baba.
Sijasikia. Bunge bawa.
En komane.
Broad based power.
Akawa. Jowi. Ongea.
Broad based power.
Sawa.
Asante sana, asante sana.
Mashallah.
Bunge ya wananchi International Pact East Africa, Jacaranda.
Jowi. Jaduong' riek.
Hapa ni Nairobi, Kenya.
Kamano.
Poleni sana watoto yangu. Bwana Spika amejipanga, nyinyi mmejipanga na asanteni sana. Kabla sijaongea sana, kuna sikia mimi yote.
Chungi kacha, chungi kacha. Ang kwadhe gi rumo tep
Kuna alama nataka toa, muangalie mzuri.
Simama hapa mzee.
Ah, Tafuta nguo nini?
Mzee.
Unatoa nguo mzee?
Broad based maungamano ya Wakenya.
Eh?
Broad based maungamano ya Wakenya.
Wang'ni to chiethore.
Broad based maendeleo asili.
Ochiethore.
Haya, ya pili, mlango ya Hormuz, mabadiliko duniani, mlango ya Hormuz ifunguliwe, mlango ya Hormuz ifunguliwe, maendeleo ya Kenya iendelee.
Kawuo wang' jaduogo.
G7 aliyo akiongoza na Mheshimiwa Ruto huko Uswisi, Switzerland, huko Uswisi
Eh. Eh.
Jaduong' riek.
iendelee. Hiyo mafuta ya Hormuz, Mheshimiwa yetu Ruto, mafuta ya Hormuz ifunguliwe, Kenya iendelee.
Eh.
Utaenda na nani Hormuz? Rais yetu huko G7, huko Geneva, Switzerland.
Eh.
Wakenya tuko na wewe, na mimi mzee ya Northeastern niko na wewe.
Eh.
Nimeombea nyinyi dunia pande hii pamoja na ile serikali ya Iran, mfungue Hormuz, mafuta iendelee, dunia iendelee.
Amina. Kuja.
Ya pili, hapa sisi president, hapa sisi president kutoka North Eastern, Nyanza, Pwani wanachezaga.
Hiyo yote ilikuwa moja tu.
Angalia vile tunakaa, angalia pande hii, angalia pande hii bana chama, tumeshikana hivi, maongamano is special.
Kidogo. One time na mkoroka tuluni. Ng'ato dhoge tek ka.
Tena mimi sipendi ongea kama niko na hii wa vijana ya Nyanza.
All one time ka to Shika simu vizuri.
Hata ukitaka uliza mambo ya Ruto, wacha kuhangaika na Ruto.
One time na
Uliza huyu, uliza wakina Usuwe kama wakina nywele zote.
kama chwade.
Mimi kama niko na hawa stress sina.
Oi, oi,
Kidole moja hazipo.
Rogoi ma.
Kwanza hawajachagua rais yao.
Eh, rudishia mzee microphone.
Number one, hawajachagua rais yao. Number two, hawana laini, hawana chochote. Number three, watalia kwa choo. Amani ya Allah iwe juu yenu. Assalamu alaikum.
Amina.
Bread best.
Government.
Broad based.
Government jaduong'.
Government.
Dhi ot, dhi ot koro, dhi ot, dhi ot, dhi ot. Mos, mos. Ah, fungua barabara wewe.
Wewe ndio chama.